Nimeguswa na historia ya ARCHIMEDES. ARCHIMEDES ambaye alikuwa mwanafizikia, mwanahisabati, mwanaanga, mechanic na engineer ambaye amefanya makubwa katika historia yake. Historia yake imejawa na ushujaa, uhodari, utukutu, lakini mwishowe historia yake inahuzunisha. Nini kilichompata ARCHIMEDES? Ungana nami hadi mwisho usikie kile ambacho kilimpata mashuhuri huyu aliyefahamika kwa jina la ARCHIMEDES. Jina langu ni Emmanuel Molton Chanya. ARCHIMEDES ambaye ni mzaliwa wa Syracuse huko Sicily inayopatikana Italy, ambalo lilikuwa ni eneo lililokuwa ndani ya himaya ya Ugiriki. ARCHIMEDES alizaliwa mwaka 287 kabla ya kuzaliwa Kristo na akafariki miaka 75 baada ya kuzaliwa kwake mwaka 212 kabla ya kuzaliwa Kristo. Alifariki akiwa na miaka 75, akizaliwa mwaka wa 287 kabla ya Kristo na kufariki mwaka 212 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. ARCHIMEDES ana mchango mkubwa katika maeneo yote ambayo nimekwisha kuyatanguliza hapo awali, na eneo la kwanza ambalo ARCHIMEDES ana mchango mkubwa ni eneo la hisabati, na hata ametunukiwa jina la kuwa baba wa hisabati, father of mathematics. Kwa nini ARCHIMEDES ametunukiwa jina la kuwa baba wa hisabati? ARCHIMEDES amekwisha kufanya mengi yanayopatikana katika hisabati, nadharia mbalimbali ambazo zinapatikana katika geometry, ulimwengu wa maumbo mbalimbali, ni zao la kazi ya ARCHIMEDES. ARCHIMEDES amefungua njia pana sana katika ulimwengu wa maumbo, katika ulimwengu huu wa geometry, kanuni mbalimbali, nadharia mbalimbali na kanuni ambazo zinatumika katika geometry ni kazi kubwa kabisa ambayo ilifanywa na bingwa huyu wa hesabu aliyefahamika kwa jina la ARCHIMEDES. Lakini ARCHIMEDES hakuishia hapo. ARCHIMEDES, unaposikia kanuni ya kutafuta eneo la duara au mzingo wa duara na ile pi ya 22 juu ya 7 au 3.14, zote hizo ni kazi ya ARCHIMEDES. Lakini ARCHIMEDES ameendelea kufanya mambo makubwa katika enzi yake na katika muda wake alioishi katika dunia, huku akifungua mlango wa kanuni na nadharia mbalimbali ambazo zinatumika katika ulimwengu wa hisabati, ikiwamo kutafuta area of circle, surface area, volume of sphere, ambapo ni kutafuta kiasi cha tufe, area of ellipse, ambapo ni kutafuta eneo la duara tupu, area of parabola, kutafuta eneo la parabola, volume of segment of paraboloid of revolution, kutafuta kiasi cha paraboloid ya mapinduzi, volume of segment of hyperboloid of revolution, kutafuta pia kiasi cha hyperboloid ya mapinduzi. Aliendelea mbele zaidi katika uvumbuzi wake katika kutengeneza kanuni mbalimbali ambazo zinatumika katika hisabati, zikiwemo kutafuta area of spiral, kutafuta eneo la ondi na maeneo mengine mengi na kanuni nyingi ambazo unazishuhudia leo katika ulimwengu wa hisabati. Hii yote ni kazi kubwa ambayo imefanywa na ARCHIMEDES na imemtunukia heshima kubwa ya kuitwa baba wa hisabati. ARCHIMEDES ni mtu wa kwanza kabisa kuanza kutumia hisabati katika matukio ya kimwili. Hivyo ametunukiwa heshima hii kutokana na uvumbuzi wake mkubwa pamoja na mchango wake mkubwa katika hesabu na tasnia ya sayansi kwa ujumla. Lakini ukiachana na hisabati, ARCHIMEDES alikuwa mwanafizikia aliyebobea kweli kweli. ARCHIMEDES ameleta mchango mkubwa katika fizikia, katika kanuni mbalimbali ambazo pengine umewahi kuzisikia au haukuwahi kuzisikia. Kanuni mojawapo ni ile tunaita ARCHIMEDES Principle au Law of Buoyancy, inayoelezea kwa kina juu ya kuelea kwa vitu katika maji na juu ya kuzama kwa vitu ndani ya maji. Hiyo yote ni kazi ya ARCHIMEDES. ARCHIMEDES katika physics ameelezea nadharia mbalimbali na kuvumbua kama statics, hydrostatics pamoja na ARCHIMEDES screw center of gravity. Zote hizo ni kazi na uvumbuzi wa ARCHIMEDES. Law of Levers, yani kanuni katika zile nyenzo mbalimbali pamoja na maeneo kadha wa kadha ambayo ni kazi za ARCHIMEDES. Hakuishi hapo. ARCHIMEDES aliweza kuunda mashine mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika tangu enzi yake na kuendelea kuboreshwa hata hivi leo, zimeendelea kutoa mchango mkubwa kabisa katika maisha yetu na hatua zetu ambazo tumekuwa tukiendelea nazo. Kuna kitu kinaitwa kapi, in English kinaitwa pulley. Compound pulley zimevumbuliwa na ARCHIMEDES. Lakini sio hivyo tu, aliweza kutengeneza vifaa vya kivita, vifaa vya kujikinga dhidi ya maadui, na akawapatia ndugu zake wa taifa lake ili kujikinga dhidi ya uvamizi. Hizo ni defensive war machine ambazo zilitumika kulinda himaya au eneo ambalo ARCHIMEDES alikuwepo. Aliunda mashine nyingine nyingi kama screw pump, windlass na mashine nyingine kadha wa kadha ambazo ARCHIMEDES alikwisha kuziunda. Huu ni upande wa ushujaa wa ARCHIMEDES. Ingawa pamoja na ushujaa mwingi wa ARCHIMEDES, taarifa zake za kazi yake ambayo ameifanya zilichelewa kujulikana na wasomi wengi wa nyakati hizo hadi kufikia miaka 530 baada ya kuzaliwa Kristo. Hapo ndipo kazi yake ilipoanza kupata heshima na kuanza kutumika katika maeneo kadha wa kadha katika eneo hili la sayansi pamoja na maeneo kadha wa kadha ya kiuvumbuzi. ARCHIMEDES katika eneo lingine la utukutu wa ARCHIMEDES, wanasayansi wa kongwe wameweza kumuita ARCHIMEDES kama absent-minded scientist, yaani mwanasayansi ambaye ni kana kwamba amerukwa na akili kwa namna fulani hivi, kwani ARCHIMEDES alikuwa anajua kazi yake anayoifanya kweli kweli. Kuna muda alisahau kula kwa sababu tu ya dhamira kubwa na nia kubwa ya kuleta mapinduzi. Alikisahau kabisa chakula, hakuwaza na wala hakufikiri juu ya kula chakula. Lakini pia ARCHIMEDES katika tukio mojawapo ambalo amewahi kulifanya na likawa ni tukio kama kituko hivi, ni tukio ambalo ARCHIMEDES alikuwa katika bafu akioga, na alipoingia katika bafu, yale maji yaliyotawanyika baada ya yeye kuingia, aligundua katika maji yale yaliyotawanyika yanaelezea specific gravity, yani mvuto maalum. Baada ya kutambua hilo, basi ARCHIMEDES aliruka kutoka katika lile bafu alilokuwa akiogea na akakimbia katika mji akiwa mtupu, akiwa hana nguo, huku akiimba Eureka Can, yani hatimaye I found it, hatimaye nimeweza kuvumbua hili. Eureka Can maana yake ni kwamba nimeweza kuvumbua hili. Alikimbia mtaani akiwa hana nguo ya aina yoyote ile.
Hii ndiyo sababu ya wakongwe hawa kumchukulia kama ni mtu ambaye ni hayawani kwa namna fulani, lakini hakuwa hayawani. Hiyo ilikuwa ni furaha iliyozidi, furaha ya kuvumbua, furaha ambayo ama kwa hakika ilimchanganya kabisa ARCHIMEDES. ARCHIMEDES alikuwa akiwaza vitu vyake tu. Akiwa kuoga aliwaza kuhusu sayansi yake, akiwa anakula, akiwa anatembea, kila mahali na kila kitu alichokifanya, alichowaza aliwaza juu ya uvumbuzi wake. Na tukio la mwisho la kuhuzunisha juu ya ARCHIMEDES ni kuwa ARCHIMEDES alikuja kuuawa. Hili ni tukio la kuhuzunisha kwa mtu mashuhuri kama huyu ambaye alikuja kuuawa kwa hila ya mwanajeshi mmoja wa Kirumi. Amri ilitolewa ya kuwa ARCHIMEDES asiuawe, lakini mwanajeshi huyu aliweza kumwangamiza ARCHIMEDES. Katika enzi ya uhai wa ARCHIMEDES alitoa agizo kuwa atakapokufa basi maumbo mawili yawekwe juu ya kaburi lake, umbo la silinda na umbo la tufe au sfia liwekwe juu ya kaburi lake ili kuonesha thamani ya uvumbuzi wake katika hisabati. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Juu ya kaburi lake kuna silinda na sfia ambazo zinampa heshima bingwa huyu wa hisabati, baba wa hisabati, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Dhumuni la kukusogezea taarifa hii na stori hii ni lile ambalo nilianza kule awali kueleza juu ya Ugiriki. ARCHIMEDES alikuwa ni Mgiriki, na kama ambavyo nilianzia kuhusu mbio za marathon, nikaelekea katika mbio za Olympic, ambapo nilieleza kuwa katika mbio za Olympic wanaume walikimbia riadha wakiwa watupu, na nikaeleza kuwa utupu ule na zile mbio ziliashiria kusherehekea uwezo mkubwa na mfumo mkubwa wa kuvumbua vitu mbalimbali katika taifa lao. Na hapa unamwona ARCHIMEDES akisherehekea uvumbuzi wake kwa kukimbia akiwa mtupu. Hivyo nimethibitisha kile ambacho nilikitanguliza awali kuwa ukimbiaji wa Ugiriki wakiwa watupu zilikuwa ni sherehe za kusherehekea uvumbuzi wa mambo mbalimbali ambayo waliyavumbua katika taifa lao la Ugiriki na kuutukuza mfumo wa uvumbuzi. Hivyo nyuma ya mbio za Ugiriki, ambapo hadi kufika hivi sasa zimekwisha kufika mbio tatu, nikianza na mbio za marathon, mbio za Olympic na mbio za ARCHIMEDES. Nini ambacho kilikuwa nyuma ya mbio hizi za Ugiriki na nini kilichokuwa nyuma ya utupu wa Ugiriki? Endelea kubaki EMAPLUS TV. Usisahau kugusa alama ya kulike na kugusa neno subscribe linalofuatiwa na alama ya kengele. Kisha andika maoni yako katika ujumbe wa comment. Usikose sehemu itakayofuata inayozidi kukueleza na kukufunza juu ya siri mbalimbali ambazo zipo nyuma Ugiriki, ambazo zitakueleza pia siri zinazopatikana Afrika. Asante na karibu.